Labda unaweza kukumbuka wakati fulani katika shule ya sekondari au chuo kikuu ulipopokea tuzo fulani au heshima maalum. Sitasahau kabisa sherehe ya tuzo za shule yangu ya sekondari. Wanafunzi wote walikuwa pale pamoja na walimu wote, na unajua, marafiki zangu walikuwa wanashinda tuzo za michezo na ufadhili wa masomo wa kitaaluma. Mimi nilijua sikuwa nimeshinda chochote na sikujali sana. Nilikuwa tu na furaha kwamba ningemaliza shule baada ya siku chache, lakini karibu mwisho wa sherehe jina langu lilisomwa na kwa mshangao wangu niliitwa mbele ya ukumbi. Sasa hii ilihusiana na somo la ziada nililochukua mwaka huo pamoja na rafiki yangu mmoja. Sote wawili tulihitaji alama moja zaidi ili kuhitimu. Basi tuliamua kuchukua somo la uandishi wa mashine. Karibu kama mzaha, tuliingia kwenye darasa la uandishi wa mashine pamoja na wasichana 20 wa kidato na sisi tulikuwa wavulana pekee. Naam, nafikiri hilo lilikuwa la kimkakati, sivyo? Basi bila kujua na bila hata kujitahidi, labda kwa sababu ya miaka yangu ya kupiga piano, sijui, nilijikuta nikiandika kwa mashine haraka kuliko wasichana wote kwenye darasa lile. Na sasa kwa aibu yangu kubwa, niliitwa mbele na kupewa tuzo ya ubora katika uandishi wa mashine. Hiyo ndiyo tuzo pekee niliyowahi kupata katika masomo yangu yote. Na niambie tu, marafiki zangu hawakuwahi kunisamehe kuhusu hilo. Sasa tunapoingia katika 2 wa Korintho 5, Mtume Paulo anatangaza tuzo kadhaa ambazo waumini wamepewa tayari au watapewa siku moja. Hapa kwenye mistari ya mwanzo tunaambiwa kwamba tutapewa mwili mpya wa milele kama tuzo. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa kwanza, kwa maana tunajua ya kuwa nyumba yetu ya dunia hii ambayo ni hema ikiharibika, tunayo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, ya milele mbinguni. Sasa inaweza kusaidia kujua kwamba Paulo alikuwa mtengenezaji wa hema kwa kazi yake. Alijua kwamba ukilinganisha na nyumba, hema ni za muda tu na hazikuwa na starehe sana. Basi Paulo anafananisha hapa mwili wetu wa kibinadamu, makazi yetu ya duniani na hema. Na kama vile hema zinachakaa na kuharibika, vivyo hivyo na mwili. Unaona, Paulo tayari alikuwa anaangalia mbele kupata mwili wake wa milele, mkamilifu na uliotukuzwa. Anaandika hapa katika mstari wa pili, kwa maana katika hema hii tunaugua, tukitamani sana kuvaa makao yetu ya mbinguni. Basi anatazamia mbele ambapo hakutakuwa na maumivu tena, uchovu tena, magonjwa tena, wala mipaka ya kimwili tena. Sasa usikate tamaa unapongoja huo mwili mkamilifu. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 6, siku zote tuna moyo wa ujasiri. Kwa nini Paulo? Basi ni kwa sababu hata kama tuko hapa chini, kwa namna fulani tumepewa huu mwili dhaifu, tuna uhakika kwamba Mungu anatembea pamoja nasi. Na hicho ndicho maana yake. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 7, kutembea kwa imani na si kwa kuona. Sasa unaweza kufikiria furaha ya wakati huo utakapoitwa juu na kuondoka. Wakati kutembea kwa imani kunageuka kuwa kutembea kwa kuona katika mwili wako wa utukufu ujao. Basi kwa sasa umepewa kusudi jipya kabisa katika maisha haya ya sasa. Paulo anaeleza hivi katika mstari wa 9, haijalishi tuko wapi, tunafanya lengo letu kumfurahisha Bwana. Kwa hiyo kusudi lako leo ni nini? Lengo lako leo ni nini? Nikuambie, kumfurahisha Bwana ndilo kusudi kuu kabisa maishani. Iwe unafanya upasuaji kwa mtu au unarekebisha dirisha lililovunjika au unaandika mkataba au unabadilisha nepi, Bwana, unaomba, furahia jinsi ninavyofanya kazi yangu, majukumu yangu, wajibu wangu. Furahia maisha yangu leo.
Sasa kama vile Paulo anavyotupa taarifa zaidi hapa, anatuwekea pia motisha nzuri sana ya kuishi kwa mtazamo huo. Anaandika hapa katika mstari wa 10, kwa maana lazima sisi sote tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kila mmoja apokee kile anachostahili kwa yale aliyoyatenda akiwa katika mwili, ikiwa ni mema au mabaya. Hiyo inamwambia muumini kwamba kuna sherehe ya tuzo inakuja. Sote tutatoa hesabu hapa kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa lugha ya Kigiriki inaitwa bema. Na nikuambie, miadi hii si ya kuamua kama utaingia mbinguni au la. Kila mtu anayesimama mbele ya bema, kiti cha hukumu cha Kristo, tayari anaenda mbinguni. Wao tayari wanaelekea huko kwa sababu ni waumini. Kwa kweli, hukumu hii itafanyika baada ya wewe kufika mbinguni. Hivyo basi, tathmini hii si ya kuona kama utaingia au la, bali ni kufunua jinsi ulivyoishi ukiwa njiani kuelekea huko. Hii ni sherehe ya tuzo kwa matendo yako ya huduma. Paulo anaandika hapa ikiwa yalikuwa mema au mabaya. Nadhani ni kidogo inachanganya kutafsiri neno hili evil kwa njia hii hapa. Paulo anatumia neno la Kigiriki tofauti na lile la kawaida linalotafsiriwa kama evil. Neno linalotumika hapa linabeba wazo la kitu kisicho na thamani badala ya kitu kilicho ovu kimaadili. Kwa maneno mengine, hii si hukumu ya kufichua dhambi zako. Dhambi zako tayari zimefunikwa na damu ya Kristo. Hukumu hii ni kutofautisha kati ya kile ambacho hakikuwa na maana katika maisha yako na kile kilichokuwa na thamani. Kwa nini? Basi ili Bwana akuzawadie kwa kila tendo la huduma yenye thamani, kila jukumu ulilolifanya kwa uaminifu, iwe ni kutengeneza dirisha lililovunjika au kubadilisha nepi chafu. Nikuambie wapendwa, nadhani tutashangaa kuona Mungu akituzawadia kwa kila jitihada yetu. Biblia inasema katika Waebrania saa 6:10 kwamba Mungu si dhalimu kiasi cha kusahau kazi yako na upendo ulioonyesha kwa jina lake. Kwa maneno mengine, Mungu atakuwa mwaminifu kukumbuka kila kitu. Kuna hamu fulani kama vile ndani ya Mungu ya kutaka kuzawadia kila tendo la huduma, kila jukumu, kila kazi ndogo iliyofanywa na wewe na mimi, watoto wake. Sasa pamoja na hayo, Paulo anatueleza hapa kwamba tumepata shauku mpya maishani. Anaandika hapa kwenye mstari wa 11, tukijua hofu ya Bwana tunawashawishi wengine. Sasa hofu ya Bwana si ile hofu inayokufanya utake kukimbia na kujificha kutoka kwa Mungu. Paulo anazungumzia heshima ya kina, ile hali ya mshangao tulionayo. Hatuna kitu kingine tunachotamani zaidi ya kuwashawishi wengine waheshimu na kumwabudu huyu Mungu wa ajabu, wa kweli na aliye hai. Kuna jambo lingine linalomsukuma Paulo. Anaandika kuhusu hili hapa kwenye mistari ya 14 na 15, kwa maana upendo wa Kristo unatusukuma, kwa sababu tumepata hukumu hii ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote walikufa. Naye alikufa kwa ajili ya wote, ili wale wanaoishi wasiishi tena kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Sikiliza mpendwa, hatumtumikii Mungu kwa sababu anatushika fimbo juu ya vichwa vyetu. Sisi tunamtumikia kwa sababu anatupenda. Ametukubali. Tuko salama. Tuko salama katika Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu. Kwa kweli, upendo wake umefanya kila kitu kuwa kipya kwa ajili yetu. Paulo anaandika hivi katika mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama. Sasa bado tuna mwili unaozeeka, bado tuna asili ya dhambi, lakini tumekombolewa, tumesamehewa kwa imani katika Kristo pekee, na Roho Mtakatifu sasa anakaa ndani yetu. Naam, maisha ya zamani yamepita. Kihalisi, Paulo anaiandika hivi, inapita.
Hiyo ni kidogo kidogo, na maisha mapya yamekuja. Vema, Paulo anatuambia kwamba tumepewa basi mgao huu mpya. Hilo ni jambo jingine jipya hapa. Anaandika hivi katika mstari wa 20, basi sisi ni mabalozi wa Kristo, Mungu akifanya mwito wake kupitia sisi. Napenda kufikiria kuhusu ukweli kwamba wewe na mimi tumepangiwa kituo cha ubalozi popote unapoishi. Huenda unaishi katika nchi yako ya asili, nchi uliokulia, lakini wewe ni wa nchi ya kuzaliwa kwako upya. Wewe ni raia wa mbinguni. Umeteuliwa kuwa balozi na mfalme wako mahali ambapo Mungu amekuweka. Mungu anafanya wito wake, injili yake ivutie ulimwengu. Paulo anaandika, kupitia wewe, kupitia ushuhuda wako kama balozi wa Kristo ambapo umetumwa. Kwa hiyo jipe moyo leo. Umepewa tuzo ya kazi mpya. Kwa hivyo ishi kwa shauku hii mpya na hili kusudi hili jipya, na siku moja utapewa tuzo ya mwili mpya, makao mapya mbinguni. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.